Hello guys, mimi naitwa Justin kutoka JJ Family, na leo naongea taratibu kwa sababu sio kama unanisikia. Naongea taratibu kwa sababu mtoto amelala. Kwa hiyo mambo yanabadilika kwenye video zetu hizi. Leo nina ratiba ya kwenda kufanyia interview. Unajua sisi ni watu wakubwa, we are big people. Naenda kufanyia interview. Sasa hapa ndo niko najiandaa, nataka ninyoshe shati. Sasa hii interview anayenifanyia ni mtu tunayefahamiana sana, lakini sasa naujiuliza nitakapokuwa serious kwenye mambo ya interview na nini. Anyway, ameniambia saizi ameshafika hapa, sitaki kuamsha mtoto. Mama yupo nyuma ya kamera, salimia watu.
Hi guys.
Sijui itakuwa inafika kwako. Huyu mama bwana, leo hatutakuwa naye kwenye interview, kwa mimi nitakuwa mwenyewe. Unazungumzia juu
Unaenda kuhoji nini?
Mambo mengi kuhusiana na familia, eh? Kwanza tunapeleka.
Okay.
Kwa hiyo hapa sasa jamaa mwenyewe anataka avae suti, wanavaa suti kwenye kipindi gani? Nikaona kama ni suti tena.
Naona basi.
Ndio mambo yangu hayo.
Yaani anataka wewe unavaa au Yeye?
Yeye. Shaamka. Unajua hapa muda wote lakini kwa hiyo mimi sitaki mchezo kwa mtoto kabisa. Yaani guys, amefanana na mimi. Amefanana na mimi. Siku mumuone, lakini nimepata. Mimi nitasema. Kwa hiyo hapa sasa hizi jamaa ameshafika na mimi yupo huko ndani kusoma. Kwa hapa mimi nanyosha tu, navaa, then naenda kwenye interview. Tawaonyesha maandalizi na nini. Jambo gumu leo ni kwamba mimi mwenyewe ninahusika kwenye production ya hicho kipindi. Sasa kwa sababu mimi ni big, big person, big man, mtu maarufu, lazima nifanyie interview.
Mr. Bongo Fasta.
Kipindi changu kinaangaliwa na wengi. Kwa mimi niliwaambia vijana, kama mnataka kweli kipindi hichi kifanikiwe, hakikisheni mnanihoji mimi. Mkishanihoji mimi, watu watajua hichi kipindi kiko serious. Lakini mkiwa mnamhoji si nani, watu watajua ni mnapiga story tu, watu wazima hawawezi kuwepo. Kwa hiyo nataka nivae suti ya udongo, semaje?
Sawa.
Kwa sababu unajua nataka suti ambayo ina shout color. Unaelewa? Ili wanione vizuri kabisa. Yeye ametoa. Unajua mimi tayari nishajiandaa.
Maana nakataa nyoyo.
Anafanya anafua.
Sisi rahisi.
Na kuvaa hivi, anza kutembea na suti njiani na hivi. Bana, watu wangapi wanatamani kuvaa suti na hawana?
Ndio mkanda.
Sivai, sawa, sio ubeba. How do I look? Huh? Guys, mimi niko tayari. Makuta mic sikuwasha. Ah, nimewasha. Mimi niko najua, nimeshaiangalia. Mimi niko tayari kwa ajili ya kuondoka. Oh, baadaye. Mic nadhani vijaribu.
Mimi za juu wasichana ni nizifiche kidogo.
Nizifanyaje?
Kama piga piga. Pole dada.
Behind the scene.
Shika hivi, shika hivi, shika hivi.
Angalia vidole. Kwa maana hapa.
Ah, sijui wapi.
Hapa.
Isije hivi, isiinuke.
Mbona huko?
Hapa kwa hii hivyo.
Ah, yani hapa hapa, hapa hapa.
Ah, okay. Ah, kinywaji hakina haja ya kuonekana, si ndio? Kwa hiyo mimi nitakuwa nacheza hapo.
Yaani kinywaji itachukuliwa na hiyo pia.
Ah, mimi namjaza hapa kivuli, si huyo hapa kivuli.
Lakini hizi ni
Ah, sasa wewe inatakiwa
Kama mtu habari.
hata nisipokaa naonekana tu na hela baby.
hii ni close up. Bora nikitaka
Mbona mambo madogo haya? Sasa wewe bila ni wewe ushike simu.
Hata kamera mimi naona vizuri. Njoo, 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 njoo nione. Ah, sawa.
Simu haina changamoto, ichezeshi.
Kamera inamface yeye, anayemzungumzaji. Ukiwa unazungumza yeye kamera nakuleta kwako.
kwa hiyo hiyo ndo kazi. Kupata close up hizi.
Ndogo sana, yani ndogo sana. Ndogo sana.
Sasa nadhani hapo ni
Njoo nikuelekeze kitu. Kwa mfano si kama hapa. Kama hapa kivuli. Kama unaongea kwako, kama inakudai juu hata kidogo inabidi na unaruhusiwa kufanya kidogo.
Ah, wewe
Nisifanye hivi.
Na kama utaona inafaa, lakini
Lakini nisikukate kichwa. Tunabidi kuone ujae. Kwa mfano kama hapo umekaa hapo.
rekodi.
Ndio.
Sasa hiyo
Hapo sawa.
kwa hiyo inakuwa tu kwa hiyo ni kupeleka hii
Si mazungumzo.
close up kwa kile
Na sawa basi tupige ile nani utambulisho.
Kwani mnakuwa miazime?
Tupige utambulisho alafu tuagize kinywaji, si ndio?
Sema mwanangu, tupige picha ya cover kabisa. Au utapiga baadaye?
Ah, sawa.
Ah, tufanye kazi kwanza, hayo mambo yatafuata.
Sasa
Maana kama.
hapa tayari. So guys, tumemaliza interview hapa na Bwana Kivuli, ilikuwa fresh sana na mimi naamini ni kipindi kizuri sana. Kwa hiyo na mimi nadhani video yangu iweze kuishia hapa. Tukutane tena kwenye video nyingine. Usiache kusubscribe, usiache kucomment, niambie maoni yako kuhusiana na hii video, yaani wewe unachohitaji, lakini pia mpe support Kivuli. Nenda kwenye, nitaweka link hapo chini uweze kwenda kwenye channel yake ukaangalie hii interview ambayo imekuwa ni nzuri sana. Kwa hiyo usiache kuangalia. Mimi naitwa Justin Shedi kutoka JJ Family. Tukutane tena siku nyingine guys. Bye.